Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana, kumrushia dongo mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya Hamisa Mobetto bana kuonekana kwamba ameamua kuhama timu ambapo alikuwa akishabikia Simba Sports Club na kuhamia Young African. Hii ni baada ya kumfata mpenzi wake Aziz Ki. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikumbuke kwamba siku ya juzi bana kulikuwa kuna tamasha la Yanga Day na alionekana mwanadada mrembo Hamisa Mobetto bana akiwa na mpenzi wake Aziz Ki akitoa jezi ya Simba huku akivalishwa jezi ya Yanga, kwa maana kwamba rasmi mwanadada Hamisa Mobetto bana ameamua kuhama klabu ya Simba Sports Club na kuhamia Yanga. Hii ni kwa ajili ya kumfuata beboy wake, hapa namzungumzia mzee mzima Aziz Ki. Sasa tukio hili bana, kiukweli ukiachana mwanadada Zuchu, baadhi ya mashabiki bana wamezungumza mambo mengi sana juu ya kile ambacho amekifanya mwanadada Hamisa Mobetto, na wengi kusema kwamba Hamisa Mobetto bana akili zake anazifahamu yeye mwenyewe. Kweli ameamua kuhama klabu kwa ajili ya mwanaume. Endapo kama huyo mwanaume wakaja wakaachana itakuwaje baada ya yeye kuhama klabu yake, kwa maana kwamba atarudi kwenye klabu yake ya zamani na huko kwenye klabu yake watamchukuliaje kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu tendo la kuamua kuhama kwenye klabu kuhamia klabu nyingine ni swala la udhalilishaji, kwa maana kwamba unaona ile klabu ya mwanzo ambayo umehama ni kama vile haupati yale ambayo unayataka, kwa hiyo umeamua kuhama kwenye klabu ambayo unaweza kuyapata yale ambayo unayataka. Sasa ikija ikitokea yule ambaye umemfuata kule ambapo alipo, alafu baadaye mkaja mkaachana, itakuwaje? Kwa sababu mapenzi ya wasanii bana yanaeleweka, kwa maana kwamba yanakuwa kama mapenzi ya mkataba hivi, kwa maana leo anakuwa na mahusiano alafu kesho mahusiano yanakuja yanavunjika. Sasa ikitokea Hamisa Mobetto mahusiano yake yamevunjika, ataiweka wapi sura yake kwenye klabu yake ya Simba Sports Club? Kwa maana kwamba Simba walikuwa wakimtumia mwanadada Hamisa Mobetto katika masuala mazima ya kufanya promotion ya jezi na walikuwa wakimlipa pesa nyingi sana. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya, sidhani ya kwamba kama Simba inaweza kumpokea tena mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuonesha dharau kubwa sana ya kuvua jezi ya Simba Sports Club na kuvaa jezi ya Yanga. Hii ni kutokana na masuala ya mapenzi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya hili tukio ambalo limetokea juzi kati hivi kwenye siku ya wananchi, kwa maana kwamba Yanga Day, kama nilivyokusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kuhama klabu ya Simba Sports Club na kuhamia Yanga kwa ajili ya mzee mzima Aziz Ki. Sasa baada ya kufanya hili tukio bwana, mwanadada all the way from Wasafi, hapa namzungumzia Zuchu bana, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story ameachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile dongo hivi kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwa kuzungumza kusema kwamba yeye bana hawezi kuhama timu kisa mwanaume, hata kama Diamond imetokea kwamba yupo kwenye klabu hiyo ya Yanga kama hivi sasa alivyokuwa Diamond, yeye Zuchu hawezi kuondoka Simba kumfuata Diamond Platnumz huko Yanga hata siku moja. Na alifika mbali zaidi Zuchu kuzungumza kusema kwamba sio Diamond tu, hata mama yake mzazi, kitendo cha mama yake mzazi kuondoka kwenye hiyo klabu ya Simba akihamia Yanga, yeye hawezi kumfuata mama yake huko Yanga hata siku moja, kwa maana kwamba swala la soka kwa upande wake, swala la ushabiki kwa upande wake na masuala ya mapenzi ni vitu viwili tofauti, kwa maana kwamba mapenzi yatabaki kuwa mapenzi, lakini swala la ushabiki litabaki kuwa kama ushabiki, kwa maana kwamba timu ukiishabikia hiyo moja inabidi usimame na timu yako hiyo hiyo, usiwe kama shabiki mandazi kubadilisha badilisha timu kisa masuala ya mahusiano. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story hii, kama kutupa dongo kwa mwanadada Hamisa Mobetto juu hiki ambacho amekifanya. Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana, kulikuwa kuna vuta ni kuvute kwa mitandao ya kijamii baina ya Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya Hamisa Mobetto bwana, kwenye moja interview ambayo alifanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alisikika Hamisa Mobetto akizungumza kumzungumzia Diamond kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamejawa na roho mbaya, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wakikusaidia huwa wanakutangaza, lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond bana ni mwanaume ambaye anapenda kutumia pesa za mwanamke na wala sio pesa zake zitumike. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ilileta vuta ni kuvute kwa mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kwa nini Hamisa Mobetto aliamua kumzungumzia Diamond kwenye hii interview, kwa nini Hamisa Mobetto aliamua kumhusisha Diamond wakati Diamond ni muda mrefu sana Diamond ya kuweza Kuzungumza chochote na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiki ambacho likizungumza Hamisa Mobetto kilileta sababu ya mwanadada Zuchu kuanza kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii na Hamisa Mobetto pia kuanza kumrushia maneno, kwa maana kwamba kukawa na vita ya maneno baina ya Zuchu na mwanadada Hamisa Mobetto kuonekana kwamba wakimgombania mzee mzima Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata hiki ambacho amekizungumza Zuchu bado huenda ikawa labda ana dukuduku na mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu alishaahidi ya kwamba lazima atarudiana na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba Zuchu bana akae kwa kutulia muda wote na saa yote, Hamisa Mobetto anaweza akarudiana na mzee mzima Diamond. Na kama inavyofahamika bwana, mwanadada Hamisa Mobetto bwana akiamua lake huwa ashindwi, kwa maana kwamba hata huyu Aziz Ki bwana tunafahamu wote kwamba alikuwa na mpenzi wake, lakini Hamisa Mobetto aliweza kumuoa kwa mpenzi wake na Aziz Ki akarudi kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo huenda ikawa labda Hamisa Mobetto bwana anatumia ndumba kuwavuta hawa wanaume. Kwa hiyo hata mwanadada Zuchu ajiangalie sana kwa hili ambalo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo huenda ikawa labda mwanadada Zuchu bado ana dukuduku na mwanadada Hamisa Mobetto, na ndio maana aliamua kuzungumza hilo juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kwamba mwanadada Hamisa Mobetto kuonekana kwamba ameamua kubadilisha ushabiki kuhamia Yanga kisa mpenzi wake Aziz Ki na kuamua kuachana kabisa na masuala ya ushabiki wa Simba, licha kuwa Simba alikuwa akimtumia mwanadada Hamisa Mobetto katika swala zima la kutangaza jezi za Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu hizi vuta ni kuvute kwenye mitandao ya kijamii baina ya mwanadada Zuchu pamoja na mlembo Hamisa Mobetto. Lakini mpaka hivi sasa bwana Hamisa Mobetto hajazungumza lolote juu hiki ambacho kinaendelea tokea ile siku ya wananchi, hapa anamaanisha Yanga Day, hajazungumza chochote mpaka hivi sasa juu ya kile ambacho amekifanya, na tulimuona mzee mzima Haji Sunday Manara ambaye hivi sasa ni msemaji wa klabu ya Yanga akimuita Hamisa Mobetto na kusema kwamba Hamisa Mobetto anatakiwa aslimu mbele ya watu, kwa maana kwamba kama ameamua kumfuata Aziz Ki basi natakiwa amfate mazima, kwa maana kwamba kama umeamua kupenda boga basi natakiwa upende na ua lake, na ndio maana Hamisa Mobetto akaamua sasa kubadilisha ushabiki na kusilimu kutoka Simba kuhamia klabu ya Yanga kufuata penzi la mzee mzima Aziz Ki. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea? Unaungana na kile ambacho amekifanya Hamisa Mobetto cha kuamua kubadilisha masuala ya ushabiki kuhamia Yanga bila kujali ya kwamba Simba ni klabu yake ambayo ametoka nayo mbali, na unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya Hamisa Mobetto ni kitu sahihi kweli kama nilivyokuuliza hapo, au ameamua kufanya hivi lengo na nia kuweza kumdanganya tu Aziz Ki, huende klabu akiachana atarudi kwenye klabu yake ya Simba? Una nini cha kuzungumza juu hiki? I hope umeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana, baada ya kudrop ya comment hapo chini tutapata na video mwanzo amini mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kale ambako tunatrend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Bwana ulikuwa nami mwanzo matufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Fahamu kwamba Bio Media ni channel yako bora kwa ajili ya kukupatia updates zote za mastaa wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update.